Kwa upande wa barabara, tutaendelea kuzijenga barabara kwa lami, na barabara tunazozijenga ni barabara ya Arusha Kibaya Simanjiro Kongwa kama ilivyosemwa hapa kwa lami yenye urefu wa kilomita 453. Lakini barabara nyingine itakayojengwa kwa lami ni Mbulu Garbabi yenye urefu wa kilomita 25, barabara ya Mogitu Haydom yenye urefu wa kilomita 80 na barabara ya Nangwa Kondoa yenye urefu wa kilomita 90. Sasa kiangalia ilani ya Chama cha Mapinduzi inatuelekeza pia kwamba kuna mambo tuyafanye kwenye miundombinu. Yaani angalie karatasi zangu inaelekeza kitu gani. Tumeelekezwa kwenye miundombinu na ilani yetu tunayoipigia chapuo sasa ya Chama cha Mapinduzi. Nikiona hicho kifungu nitawaeleza, lakini ilani inatuelekeza tuendelee kuifungua nchi, kuunganisha mikoa na mikoa, wilaya na makao makuu ya mikoa, lakini pia tuendelee kufungua barabara za vijijini, barabara za vijijini ili mazao yasafirishwe kwa urahisi kwenda kwenye masoko. Ndugu zangu, katika kuimarisha ufugaji, mbali na kujenga majosho na mabwawa na kukarabati minada na kujenga minada mipya, serikali ifanya maamuzi ya kimkakati ya kuanza kutoa ruzuku ya chanjo ambayo inakwenda kulinda afya ya wanyama, lakini inakwenda kutulindia soko la kimataifa. Tanzania tulipata soko la kimataifa tukashindwa kupeleka nyama. Hatuko kwenye rekodi za kimataifa kwamba wanyama wetu wako salama, wana chanjo na wanatambulika. Kwa hiyo tumeanzisha mradi huu wa chanjo kwa ajili ya kulinda afya za wanyama wetu, lakini mataifa dunia ititambue na tuweze kutumia soko tulilolipata kwa kiasi kikubwa. Soko lile tutapeleka au wanyama hai au nyama au mazao mengine ya mifugo, lakini ilikuwa tuthibitishwe kwanza kwamba Tanzania tumeingia kwenye orodha ambayo tunafuga na mifugo yetu ni salama. Hilo tunalitimiza na soko lile linakwenda kutufungulia biashara. Ahadi yetu ni kuendelea kusimamia ufugaji wetu Tanzania na kufungua zaidi fursa ili wafugaji wapate fursa na masoko kule nje.